Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yap, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa. Leo hii tunamzungumzia Mama Dangote, yani mama wa msanii Diamond Platnumz ambaye ameoana na jamaa anayefahamika kwa jina la Uncle Shamte. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba hivi karibuni tu Mama Dangote amefunguka mambo fulani hivi kuhusiana na sababu ambazo zilimfanya yeye kuoana na Uncle Shamte. Pia vile vile tutazungumzia issue nyingine ambayo hii hapa inamhusu Shilole. Shilole ameongea tena maneno mengine, yani kimenuka upya kati ya lile bifu kati ya Shilole na Rostam, yani Roma na Stamina, baada ya ile ngoma ambayo ilimuhusu Shilole na mmewe. Baada ya kutajwa Shilole alikuwa amepaniki kidogo kuhusiana na vitu ambavyo vimehappen pale. Basi tena tuna issue nyingine ambayo imetokea hivi karibuni, Shilole amefunguka maneno mengine mazito. Na pia vile vile tutazungumzia tunzo ambazo za BOA Best of Africa ambazo amebeba Diamond Platnumz hivi karibuni usiku wa kuamkia Jumatatu. Basi kuwa na mimi mpaka mwishoni ili usipitwe na hayo yote. Kwa hiyo tukianza na habari ya kwanza kabisa, hii hapa inahusiana na Mama Dangote. Ni kwamba mama wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, amesema kuwa kaamua kuoana na mume wake anayefahamika kwa jina la Rally Jones, yani Uncle Shamte, sio kwa ajili ya kupata mtoto, bali lengo ni kujivinjari na kula maisha, yani kufurahia maisha. Sasa vile vile ni kwamba alisisitiza kusema kuwa mume wake anampenda alivyo na kushangaa itakuwaje anashangaa sana itakuwaje watu wanataka wapate mtoto ili wapate mtoto mwingine hata na uzee wake alionao. So ni kwamba kwa hayo yote ni kwamba bibi huyo Bi Sandra, yani Mama Dangote, alisikika akisema kwamba alisema maneno ambayo ni kwamba mtoto wake wa kike Esma Khan kamuomba mama yake amzalie dada mdogo. Yani Esma alimwambia mama yake amzalie dada mdogo, lakini Mama Dangote ni kwamba hataki kabisa kwa sasa hivi kuzaa tena, na amefunguka katika mahojiano ambayo alifanya na waandishi wa habari. Ni kwamba alisema kwamba yeye hawezi, hataki, hana mpango wa kuzaa kwa sababu alioana na Shamte kwa ajili tu ya kuspend time, kula good time, ku have fun, kula maisha na vitu vingine kama hivyo, lakini sio kwa lengo eti la kuanzisha familia nyingine au wazae wala nini, kwa sababu sasa hivi tayari ana watoto na wanajulikana duniani kote. Hapo unamzungumzia mtoto wa Mama Dangote anayefahamika kwa jina la Diamond Platnumz na wengine kibao, lakini all in all ni kwamba Diamond anajulikana worldwide, na hicho ndicho kitu ambacho Mama Dangote alikuwa anarifaa. So alikuwa kuhusiana na issue nzima ya kusema kwamba ndoa yao mpaka leo hii hawajapata mtoto, alikata story hizo kwa kusema kwamba kwa kuweka wazi sababu halisi ambayo imemfanya yeye aoane na Uncle Shamte ni kwa ajili tu ya kula maisha na sio kwa ajili ya kupata mtoto. So tukiachana na hiyo basi tunarudi katika story ya pili ambapo hii hapa inahusiana na mwanadada ambaye ni mwimbaji na pia vile vile ni mfanyabiashara Dar es Salaam. Hapo tunamzungumzia Shishi Baby, bad girl Shishi Shilole. Kitu ambacho kimetokea ni kwamba Shilole amesikika akisema kwamba wakileta na weka. Hivyo ndivyo alivyosema star wa mziki wa Bongo Flava na mduara pia ambaye anafahamika kwa jina la Shilole, ikiwa imepita wiki chache tu tangu itoke ngoma ya Kijiwe Nongwa ya Wakari Roma na Roma Mkatoliki na Stamina ambao wanakwenda pamoja kwa jina la Rostam, ambayo ndani yake wamemuimba Shilole na mume wake wa sasa hivi yani Uchebe. Sasa ni kwamba katika ngoma hiyo ambayo ni gumzo kwa sasa kila kona, ni kwamba Shilole amechukizwa na kuimbwa tofauti pamoja na vile vile mume wake kuimbwa mule ndani, yani Uchebe, huku akiambiwa ni bora wangemshirikisha mapema, yani kwamba aliambiwa, walisema kwamba kama walivyomuimba yeye kama yeye haikuwa na tatizo kwa sababu yeye ni msanii, lakini tatizo limekuja baada ya kumwimba mume wake mule ndani ambaye sio msanii na wala hajihusishi sana na mambo ya sanaa, lakini mule ndani wamemtaja, wamesema kwamba ni chawa. Sasa yani ni chawa wakimaanisha kama vile jamani Mario au namna gani vipi, yani analelewa na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa Shilole alisikika akisema kwamba malipo ni hapa hapa, mbona wasanii wapo wengi, kwa nini hawajawaimba?
Mbona wameniimba mimi na mume wangu? Sasa wakati huu wameshajua kwamba dada hajapenda na ndio maana nimewapa surprise. Ngoma yake mpya ya Sitaki Mazoea ambayo imetolewa na Shilole ni kwamba anasema kwamba ile ni surprise kwao, na pia vile vile tena nasikia wanamtafuta hadi kesho aliyemwandikia, yani wale wakina Roma na Stamina, inasemekana kwamba wanamtafuta huyo jamaa ambaye amemwandikia, wanamtafuta yule mwandishi wa ile ngoma ya Sitaki Mazoea ya Shilole. Lakini pia vile vile ni kwamba Shilole aliendelea kusema kwamba nawaambia tu wakileta mimi naweka, wao wanaanza mimi namaliza. Hayo yalikuwa ni maneno ya Shilole akijigamba kutokana na ile feedback ambayo amedondosha baada ya Roma na Stamina kuweka ngoma yao ambayo inakwenda kwa jina la Kijiwe Nongwa na kumtaja Shilole mule ndani, kitu ambacho hakupenda mume wake atajwe. Basi naye pia akajibu mashambulizi kwa kuachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Sitaki Mazoea ambayo ilikuwa ni dedicated moja kwa moja kwa Roma na Stamina. Na pia vile vile tukirudi katika habari ya mwisho ambayo hapa inamuhusu msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz ni kwamba usiku wa kuamkia Jumatatu Oktoba 7, 2019 ni kwamba ametunikiwa tunzo za Best of Africa BOA ya kipengele cha Philanthropic Endeavor Community Action ambayo hii hapa inatokana na mchango mkubwa wa msanii huyo katika jamii, yani mchango ambao wa msanii Diamond Platnumz katika jamii. Wengine ambao wameshinda katika tunzo hizo zilizotolewa jijini London, Uingereza ni pamoja na Fuse ODG, Wilfried Zaha, Mosamba, N'Golo Kante, Storms. Pia vile vile tunzo hizo zilihudhuriwa na watu mbalimbali maarufu wakiwemo wachezaji mpira kama vile mchezaji wa zamani wa klabu ya Manchester United anayefahamika kwa jina la Rio Ferdinand. Pia vile vile ni kwamba tunzo hizo za BOA, yani Best of Africa, ni kwamba zimefanyika mwaka huu 2019, ikiwa ni mwaka wa 8 mfululizo, na huwa zinawaleta pamoja watu mbalimbali ambao wanaunga mkono na kushiriki kwenye maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika bara la Afrika, pamoja na kuwapa tuzo washindi wa vipengele mbalimbali, ambapo basi moja kati ya tuzo hizo kwa watu hao amechukua Diamond Platnumz. Tunzo za Best of Africa ni kwamba huwa zinawahusisha zaidi watu ambao wanasoka, sana sana ni wanasoka pamoja na watu ambao ni mashuhuri ambao wanafanya vizuri kutoka bara la Afrika. Kwa hiyo katika hilo basi moja kwa moja Diamond Platnumz ameonekana na kupewa tuzo hiyo akiwa anaiwakilisha East Africa, yani Afrika ya Mashariki. So that's what happened. Hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, nikaona bora nikukusanyie vyote, nikudondoshee katika video hii hapa. Basi unaweza ukadondosha maoni yako kuhusiana, unaweza ukadondosha maoni yako, pongezi kwa Diamond Platnumz kwa kuchukua tuzo hiyo ya Best of Africa, yani watu bora kutoka Afrika, ni watu mashuhuri wanaotokea Afrika ambao wana mchango mkubwa katika jamii. Basi Diamond Platnumz amechukua tuzo hiyo kutoka East Africa, Tanzania, Dar es Salaam, all the way from WCB. Na pia vile vile basi unaweza ukadondosha maoni kwa Diamond, ukaweka pongezi kwa Diamond Platnumz, na pia vile vile unaweza ukacomment chochote kuhusiana na sababu ambayo amefunguka Mama Dangote kwamba ameamua kuoana na Uncle Shamte kwa ajili tu ya kula raha na wala sio kwa ajili ya kuanzisha familia au kuzaa pamoja. Pia vile vile unaweza kudondosha maoni ya feedback ambayo amedondosha Shilole kwa Rostam na kutangaza kwamba wakiweka na yeye anaweka. Kwa hiyo just in case kwamba wakitoa tena ngoma nyingine kwa namna yoyote ile ikamgusa Shilole, basi Shilole na yeye pia atawalipa pale pale on the spot kama alivyofanya. So dondosha maoni, usisahau kusubscribe kuwa karibu na channel yetu. Hii ni East Drama. Bwana, mimi naitwa Pablo_Montana, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram. That's it, your boy's out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.